Ah, ingia.
Bwana vipi?
Salamu.
Pole.
Sande.
Nini shida? Mbona umejituliza kwanza chini, viatu umevua,
Sina hata nguvu ya kuamka yani, sina hata nguvu ya kuamka ndugu yangu.
nguvu una?
Sina nguvu yani, mara sita mfululizo tunafungwa sisi. Tutaongea nini sasa mtaani?
Ulishatamba nini kabla hapo?
Tulitamba sana kwamba tuna timu tutakuja kuwafunga, lakini ndugu yangu da. Kila tunavyojitahidi wapi?
Lakini wakati unatamba uliiona hiyo timu ya kumfunga Yanga?
Nishaiona ndugu yangu, pale kwa shaiona vizuri timu tunayo, lakini da ndo mpira huo uwanja tutafanyeje sasa?
Tatizo nini sasa leo?
Yaani pale tatizo ndugu yangu pale mwalimu alikosea tu kwa mbele pale. Forward alikosea kuanzisha kocha. Yaani angewasha mapema mwalimu na mato ungepata kitu kidogo chochote kitu. Ila mara sita ndugu yangu, mara sita mfululizo hatuna hata nguvu, tutaongea nini? Hata utatamba nini sasa?
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam?
Mkaza achanika mbali huko ndugu yangu.
Maeneo gani?
Mpaka nikafike sio leo.
Unarudije?
Ndio nawaza na udije na kule yani tatizo kuipenda hii timu ndio inaniumiza sana. Yaani nimekuwa yani sina hata hamu, nafika nyumbani nafikaje? Na tasemwa sana.
Nani anakusema?
Si mashabiki wa Yanga ni yani huu wasimu tulio yani mpira tuliopenda huu ndugu yangu. Wewe acha. Naumia sana.
Sasa leo
Ndio.
shida ilikuwa nini? Maana watu wanaeleza vitu vingi, wewe kwako shida ilikuwa nini?
Pale shida mimi ndugu yangu pale refa ndo katunyonga sana.
Mwamuzi.
Mwamuzi katua kidogo.
Lakini mashabiki wachezaji wenu wamepata nafasi za wazi, wameshindwa kuweka mpira kambani.
Sawa, tumekosa kuzitumia. Kibu kapata nafasi, Kapombe, Mkwala, Maema nafasi ya mwisho ile baada ya kupiga kichwa, mguu anapiga kichwa. Au naongea nini sasa ndugu yangu? Mara sita mfululizo tunafungwa sisi. Pale naomba tu viongozi pale kama yule Mangungu atuachie timu yetu, yule ndio kirusi. Mangungu atuachie timu yetu.
Hajacheza lakini Mangungu.
Sawa, Mangungu hajacheza, yule ndio kirusi chenyewe kile. Yanga turudi kwenye kamati ya ufundi, si watu wa kamati hatuna.
Yule alisema anahakikisha kwamba
Yaani watu wa kamati si hatuna. Alisema tutamfunga Yanga mpaka yupo madarakani msimu wangapi tunafungwa na Yanga? Msimu wangapi sio Yanga atufunga kila siku tu. Tunafikaje sasa nyumbani tutasema nini kwa watu? Au Mateo tangazo wanafurahia mimfataki hiyo kila dakika wanafurahia wao tu kila mwaka.
Kwa hali hii unanyoosha mikono watani kwamba
Lazima tuwanyoshe mikono yani. Kwa tusipokuja kucheza na Yanga tusipanie kama tunavyopaniaga. Tutoka huko tumepania sana, tukija hapa tunafungwa. Tumetoka tumepania, tukipania ndo tunafungwa. Tuje tucheze mpira wa kawaida tusipanie, tukipania tu wana Yanga anatufunga. Hatuna hamu tena. Yani Yanga tusha kama ngoma ya uani vile. Wanakuja wanafungua wanatufunga. Wakija wafungua wanatufunga, unasemaje sasa?
wanawamudu.
Wanatumudu, hao washatuweza. Yaani kile wanachotaka washatuweza Yanga, hatuna cha kusema ndugu zangu.
Sasa nini kibadilike hapa ili muweze nanyi kupata kitu?
Yaani pale cha kubadilika tu ndugu yangu pale, sijajua yani. Yaani kila hata tunasema msimu uliopita tulijitahidi tunasema Yanga tutawafunga, tujawafunga. Msimu nao kwanza msimu umeanza leo, mara kwanza hii. Tushafungwa tena. Au utasema nini tena?
mechi ya nne hii Fadlu ameishiwa mbinu.
Mechi ya nne kweli Fadlu
Hawawezi Yanga Fadlu.
hawezi Yanga kwa kweli. Yanga hawezi. Tukiri tu hapo Yanga wenzetu kidogo wana timu. Yanga wana timu kidogo wamejitahidi, sio mbaya.
Sasa mbona viatu na wenyewe umevua?
Mbona ni viatu vya Yanga bwana vinanichoma tu, bwana niweke. Usimuona vina njano njano hivi? Bwana niweke tu kidogo, nipumzie kidogo.
Upata uweni.
Nipata aweni kidogo. Maana sina nguvu kabisa.
Na hiyo njano njano na kuvuruga.
Yaani vuruga kabisa, wewe acha tu ndugu. Sina hata hamu yani. Mara sita mfululizo, mara kwanza, mara pili. Yaani kama chapati tutazimaliza.
Kama chapati sita umalize.
Huwezi kumaliza chapati sita. Mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara sita. Mwisho utafungwa hadi mara 10 msimu. Manara alisema tafungwa mara 10 ndo bado mara 4 tu atufikie.
Wewe ulitarajia nini leo wakati unakuja?
Mimi taja ushindi, timu sinayo, hujaona timu yangu imecheza vizuri pale. Nafasi umekwenda kuzitumia nafasi ndio hivyo basi. Mpira lazima leo ibidi tokeo ni moja tu, mtu apatikane awe bingwa basi. Ndio hivyo, bingwa ashapatikana, tusubiri ligi ianze basi. Hakuna cha kuongea zaidi hapo basi.
Bana pole sana.
Asante.